Rapa Nicki Minaj alizwa na aliyekuwa meneja wake mwanamama mwenye umri wa miaka 55 aitwa Angela Kukawski aliyekutwa amefariki. Mwanamama huyo iliripotiwa Desemba 22 mwaka 2021 hakuonekana, na siku iliyofuata maafisa wa usalama mara baada ya kufanya uchunguzi akakutwa akiwa amefariki huku akiwa amefungiwa kwenye buti la gari yake huko Simi, na sasa mwili wake unafanyiwa uchunguzi na madaktari huko kwenye kaunti ya Ventura. Maafisa wa usalama kutokea Simi pamoja na Los Angeles tayari wamekwisha kumshikilia mtu aitwaye Jason Baker mwenye umri wa miaka 49 ambaye alikuwa ni mpenzi wa Kukawski kama mshukiwa wa kwanza wa tukio hili, yani kwa kuhusika na mauaji ya mwanamama huyu, na walikuwa wakiishi pamoja enza wai wake kama mshukiwa wa tukio hili kuhusika kwenye mauaji ya mwanamama huyu, kwani walikuwa wakiishi pamoja, na anashukiwa mara baada ya kuhusika kwenye tukio hilo la mauaji akamfungia kwenye gari na kisha kumpeleka kwenye milima ya Simi. Licha ya enzi za uhai wa mwanamama huyo Angela kufanya kazi na Nicki Minaj, pia alikuwa kwenye kampuni itwayo Boulevard Management ambayo ilikuwa ikihusika na masuala ya usambazaji wa stahiki za mastaa mbalimbali kama Kanye West, Offset na familia ya kina Kim Kardashian. And zamani pia alifanya kazi na Tupac Shakur pamoja na Nicki Minaj. Kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story ya Nicki Minaj mara baada ya taarifa hizo kusambaa sana kwa nchini Marekani juu ya kifo cha mwanamama huyo, aliandika hivi: "Hardest working, most reliable, sweetest person you could ever know. You didn't deserve this, Angela. My heart is breaking for your children. Rest in peace." Una ujumbe Nicki Minaj kwenda kwa Angela aliyekuwa na umri wa miaka 55 ambaye amekutwa akiwa amefariki na akiwa amefungiwa kwenye buti la gari yake. Hii hapa ni SNS Manager Man.